Yeah, of course. Unajua hakuna mwanamume ambaye anaridhika na mwanamke mmoja. Unaelewa hicho?
Sasa kama yupo.
Lakini kusema ukweli hakuna mwanaume duniani ambaye anaridhika na mwanamke mmoja.
Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes sir. Eh bana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni mkubwa madoni wote wa Kibembe. Leo tena niko live kwenye TV ya Kaka Jambazi. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, utakuwa umetisha sana. Na leo niko na mastori na kakaangu hapa, so hakikisha uko nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ndo mkubwa madoni wote wa Babembe, naitwa Zedoni. Kwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Let's go. Eh bana, vipi?
Safi mzima.
Mzima kwema?
Yeah, kwema.
Ya hivi kwa majina unaitwa nani?
Official ya kuzaliwa?
Ya kwa majina official ya kuzaliwa na ambayo tunatumia sasa hivi tu tungetaka tujue ni nani.
Yeah, kwa maarufu mimi naitwa Baba Star. I think walioongea wananijua, ila ya kuzaliwa ni Fali.
Oh, Fali ko la kuzaliwa ndo Fali.
Yeah.
Baba Star ndo la mitandao tu.
Of course.
Baba Star ilikuja kutokana na nini sana mpaka ujiite Baba Star?
Ah, ili jina lina story ndefu. Yeah, lakini kwa ufupi tu ni kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ananilea sana, so ndo alikuwa anajiita hili jina. So akafa kipindi mimi bado mtoto. So nikasema hili jina nitaliendeleza mimi. Ndo lilipotoka hilo jina.
La Baba Star.
Yeah.
Okay, Baba Star, wewe ni mshauri sana, nimeona video zako nyingi sana kwenye mitandao za kuwa unashauri baadhi ya vijana wetu. Hivi idea ya kufanya vile ilitokana na nini sana sana?
Idea, watu wana stress sana, right? Na ukiangalia hii life ya huku, kuna watu wengine wanafarijika kupitia tu simu. Na kuna watu wanapata utajiri kupitia simu, kuna wengine wanapata maamuzi ya kufanya kupitia simu. So kwa sababu simu zinatuchukua muda chumbani, so kuna mtu anaweza kaona kitu kwenye simu kikampa ushawishi wa kufanya kitu au wa kuamua kitu. Yeah. So inawezekana, that's why nikafanya hivyo, na ni kweli kwa sababu kuna watu ambao wanapitia baadhi ya vitu ambavyo naviongelea na ni kweli wanahakikisha kwamba kweli wanapitia hayo.
Okay, baadhi ya video zako nyingi sana nimeziona ni za Kibembe tu, sijaona Kiswahili. Na nimeona nimezidi kufuatilia baadhi ya comment nyingi wanasema kwa nini hakuna video za Kiswahili. Je, na wewe hilo unalionaje? Kuna za Kiswahili bado umeziweka huko, unaenda za Kibembe au unaenda tu za Kibembe tu?
Hapana. Kama kuna mtu ameshanielewa pale ataelewa kwamba mi ni Mbembe, right? Na kwa sasa ninadili sana na Kibembe kwa sababu tunapoteza sana lugha yetu ya Kibembe. Kwa na focus sana kwa Kibembe, lakini ninaamini kwamba yote ambaye aliishi na Wabembe, hata nikiongea Kiswahili atanisikia, hata nikiongea Kibembe pia atanisikia. Yeah.
Video zako nyingi zinasapotiwa, haujawahi kukalishwa tamaa na mtu yote akasema hujui kitu tu, acha tu, unaweka kelele kwenye mitandao?
Sasa hao watakosa wapogo sana, yeah. Sana tu. Yeah.
Hawakusumbui kwa lolote vile ukasema kweli mimi siwezi?
Hamna, si unashaona ndevu. Ndevu zimeshakuwa, kwa kuna vitu ambavyo havihitaji tena mimi kusikia mwingine akiongea nini. Yeah, so kwa sasa nina maamuzi ya kufanya na kujiendesha peke yangu bila hata kusikia makelele ya mtu kwa sababu umri unatosha. Yeah.
Kwa hiyo video zako unazitoa na unaposti, na kuna wale wanasemaga hujui kitu, kwa hiyo hawa hawakusumbui chochote. Na katika style hii ambayo tunaenda nayo, je, kwa nini hatujafungua YouTube au YouTube ipo? Kuna kitu unasubiria ndio unafungua YouTube? Unaanza kuposti video YouTube?
Yeah, suni tutafungua kwa sababu tunaangalia kwanza mapokezi, right? Unajua kitu unaweza ukatry ukiangalia wito wa watu, mapokezi, and then ndo wale watu ndo wanakushawishi kufanya kitu chengine kulingana na mapokezi. Lakini pia unaangalia upepo wa wanadamu wa sasa hivi uko wapi. Unaangalia hii YouTube inakimbiza, inalipa vizuri kwa sasa, kama haikimbizi. Yeah.
Mashauri yako baadhi ya mengi nimeona ni ya ndoa ndoa, vipi? Labda ushawahi kuishi kwenye ndoa au unaishi kwenye ndoa au aje?
That's why na ukisikia navyoongea utajua mtu sio mgeni kwenye ndoa. Yaani mimi naishi kwenye ndoa.
Na baadhi ya matukio ambayo unasema mle umepitia, ulishuhudia kuyaona kwa mtu au unatoa ushauri tu kufuatana na mambo yanavyoenda?
Maana nikasema ukuaji una vitu vingi. So kwa huu umri nimeshaona vingi na nimeshapitia vingi. Kwa ninavyoviona na ninavyovisikia na vinavyonipitia ndo naviongea. Kwa ni uhalisia ambao kama upo kwangu uko kwa mwingine, na kama upo kwa mwingine suni utakuwa kwa mwingine ambaye anajikuja kwenye hayo matokeo ya kuolewa au kuoa. Yeah.
Okay, unatoa ushauri wa wanandoa, unatoa ushauri kwa wanawake na kwa vijana pia. Je, hakuna watu ambao kwenye ndoa, kwa mfano kuna mwanamke ndoa yake imeharibika, kataka ushauri kwako kusema bana, mimi nina changamoto fulani kwenye ndoa yangu, mume wangu amefanya hivi, amefanya hivi, nifanyeje wewe kama mshauri? Je, isha kutokea hiyo kama na hiyo tukio kama hilo?
Vipo sana sana, yani huwezi ukaaminia, right? Yeah, vipo sana.
Huwa anakupigia unatoa ushauri au unamwambia mimi siwezi kushauri, naishia tu kushauri kwenye mitandao?
Yeah, tunaingia kuna baadhi wale ambao ya naamini nikiongea kitu, so nashukuru Mungu kwa kupewa ile karama kwamba una uwezo wa kuongea na mtu licha hujui matatizo ya ndani, kwa sababu magomvi ya watu wawili hujui chanzo ni nini, right? So na uwezo ukasikia mtu mmoja, na hadi mwanamke akupigie simu uwe mtu wa nje, kwa njia nyingine huo ni ukosefu wa nidhamu. So hauwezi ukamshauria peke yake, na wakati unajua huenda na yeye ana makosa kwa mume wake, right? So na ili usikie vizuri na useme vizuri, unatakiwa wapate wote wawili, ndio una uwezo wa kuwashauria. Lakini kama amekuja kwa upande wake utamwambia, kwa sababu ushauri wa kwanza ni kuzingatia kuwaweka wawe pamoja, sio kuwatenganisha.
Sawa, umesema kwenye ndoa, lakini si unajua tena wanawake wetu sasa hivi. Je, kuna wale ambao wanasemaga huyu kaka naona kwa ushauri wake anataka niolewe na yeye. Hakuna ambaye ashawahi kujitokeza kusema nataka niolewe na wewe kufuatana na ushauri wako, ili nafikiri nikiishi kwenye ndoa na wewe nafikiri kuna mengi ambayo nitajiokotea kwa mashauri.
Wanaweza wakakuwepo na wasikuwepo, lakini ndoa haitengenezwi ghafla, kwa sababu huwezi kuja kwa kutaka kuwa na ndoa na mtu, right? Kinachokuja unakuja kutengeneza mahusiano na mtu alafu unakimbilia kwenda kwenye ndoa, na ndio maana mahusiano ni kama elimu ya kwenda kukamilisha ndoa. Sasa kama unataka tu kuja na uingie kwenye ndoa na hujapita kwenye mahusiano ambapo ndio elimu wewe kunijua na mimi nikujue, ni parefu. Lakini vinawezekana na sio vya kuongelea sana, lakini mwenye akili ataelewa kwamba eti vinawezekana, vinakuja, lakini sio vya kuweka public. Yeah.
Okay, tuzame kwenye ndoa. Hivi kwanza ningetaka nikuulize swali. Huku USA ambao tunaishi kwa Wabembe, kati ya wanaume na wanawake, wapi ambao ni wengi sana kuliko wanawake na wanaume? Walio wengi kuzidi wenzao.
Wanawake ni wengi.
Na kwa kuwa wanawake ni wengi, je, wanaume wanaruhusiwa kuoa wanawake wawili kufuatana ni wengi?
Yeah, of course. Unajua kuna mwanamume ambaye anaridhika na mwanamke mmoja. Unaelewa hicho? So
Sasa kama yupo
hayupo, mimi ndo nakwambia. Unaelewa? Mimi ni mwanaume na ninavyoongea mke wangu ananisikia, lakini hakuna. Ukiona mwanaume ambaye ameoa mwanamke mmoja, kama sio maskini, hana nguvu za kiume, unaelewa? Au dini imemshika sana. Unaelewa? Hivyo ndo vigezo ambavyo vinakuwaga vinamfanya mwanaume asifanye hivyo. Lakini anayeamua maamuzi ya kuchukua mke wa pili, kwangu mimi ni yeye, kwa sababu yeye ndo amejua. Unajua tamaa yetu iko kwenye macho, so tunatamani, lakini ili kuamua sasa kuishi na yule mwanamke ndo parefu. Lakini kusema ukweli, hakuna mwanaume duniani ambaye anaridhika na mwanamke mmoja.
Tukaka hapo kwenye nguvu za kiume, na niliwahi kusikia ushauri mmoja akasema baadhi ya wanaume wengi vijana wetu wanaharibika kwenye nguvu za kiume kufuatana na vyakula ambavyo wanatumia hivi vya wazungu. Na pia nimewahi kuona video yako moja unasema kuna ulikuwa unaonyesha chungu eti hivi vishatuharibu sana. Je, hiyo ina ukweli ya kuwa vyakula vya huku vinaharibu baadhi ya nguvu za kiume kwa wanaume?
Sasa mdogo wangu, hivi unajua nguvu za kiume ambazo sisi tunaziongelea ni zipi kwanza? Unajua mimi wagi siwaelewi, right? Nguvu za kiume kama wewe una yani una ambaye alikwambia uhalisia wa mwanaume mwenye nguvu za kiume ni mtu ambaye ana fight, yani anafanya aje kwanza ili onekane okay, huyu ana nguvu za kiume, kwa sababu kuna watu wanaongea lakini hawaelewi chimbuko au nguvu za kiume maana yake ni nini, kwa sababu kuna watu wanaongea lakini hawajui, wanaongea kama ni kuongea tu, yeah. Sasa mimi sijui unaweza ukaniambiaje kwanza, unaweza ukanitafsiria aje hiyo nguvu za kiume?
Naona umenitupia mzigo. Mimi kwa uelewa wangu nguvu za kiume ni nyingi sana. Nitaelewa vile ambavyo mimi niliwahi kusikia. Nguvu za kiume kuna zile ambazo mimi naziongelea ni zile za aridhishi mwanamke wake au aridhishi wanawake. Ndio nguvu za kiume ambazo tunasema na
Okay. Nisikukatize, sawa? Ni wanawake ndo hawariziki, unaelewa? Lakini chochote ambacho tunakifanya hapa duniani tunajiongeza sisi wanadamu, unaelewa hivyo? Aha. Uhalisia Mungu alikuja na muumba mwanadamu au mwanaume yoyote au kiumbe ambacho ni cha dume na hisia zake ambazo hizo hisia zinakupelekea wewe kutoa mbegu ambazo zitaenda kuweka kwa mwanamke, na zile mbegu zikitoka, ile haja wewe mwanaume yote inaondoka ondokaga. Kwa ni lazima mwili wako utasinyaa, hautatumika tena. Sijui kama unaelewa.
nakuelewa sana. Kwa hiyo sio vyakula. Vyakula tunapigwa.
No, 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 no. Ukiona mwanaume yote ambaye anatumika masaa nzima yupo ambaye ndo anasifika iko na nguvu za kiume, kuna vitu anakunywa au kuna vitu anatumia kama kula. Na mababu zetu na sisi wa sasa hivi, sijui kama unaelewa.
Anajiboost.
Lakini uhalisia ni kwamba unapokutana na mwanamke, kufatana na hisia zako, ukiingia kwa mwanamke, zile dakika ambazo utakazozifanya zinatosha kutoa zile mbegu, na hapo hapo mwili wako unaruhusiwa. Lakini kuna yule ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, afu baada ya dakika ngapi ule mwili ukisinyaa, akipumzika tena mwili unaamkaga, unaelewa? Sasa wanawake, mwanaume akifanya hivyo eti ndo hana nguvu za kiume, anapenda yule ambaye anaenda parefu, kumbe ajui yule ambaye anaenda parefu ni mtu ambaye yeye tayari alikuwa mdhaifu, afu anajiboost na madawa. Yeah, na ndio maana wazazi wetu walikuwa wanainama wanakula vitu vya uchungu, unajua maana yake vinamshibisha, si vinaenda kuandaa huko chini.
Yeah.
Yeah, ndo maana yake. So sisi tulijiongeza, lakini sio kama gisi Mungu alituumba. Lakini kwa sababu wanyama hawajui namna kitu cha kukula ili wakuwe bora, ndio maana unaonaga kuku ni masekunde, kila kitu, unaelewa? Bata hivyo, ukiangalia hivyo vyote vitu hawakujiongeza kama si wanadamu, ila sisi kwa sasa tunajiboost, unaelewa? Eh.
Kwa hiyo masuala ya nguvu za kiume nini hayo tu ni maneno tu, yani kuendeleza story tu.
Kifupi, mtamshauria mtu ili uambatane na wanawake wa siku hizi, tafuta dawa za kuimarisha mwili wako, sawa? Wanawake wa siku hizi hawataki dakika 2, dakika 3, unaelewa? Usishindwe kutumia dawa kwamba eti ukitumia dawa ndo kuonesha madhaifu yako. Hata baba yako ili aendelee kumboresha mama yako, wewe utashindwaje?
Sasa niliwahi kusikia rafiki yangu mmoja alichukuaga dawa, lakini dawa alijibusti. Sasa alivyojibusti alizidisha sana zaidi mpaka sasa akawa tena anaenda ni kama vile maangamizo sasa. Mpaka sasa nikawa napata story ya kuwa sasa ilikuwa kama sasa vile anafanya kama vile anaenda kumuumiza, ni kufanya ule ni kama uchungu sasa. Sasa hiyo nayo unaongelea aje sasa? Ni matumizi mabaya ya hizo boosting au
That's why nasema, unaelewa? Tuzingatie mlo sawa sahihi, lakini pia tutafute vitu vya asili ambavyo vipo, ambavyo tulikuta wazee wetu wanavitumia, na sisi pia twende humo humo. Unajua hata kwenye wanawake na wenyewe wana boost nywele, mafuta, kila kitu, lakini na yeye akipitiliza vinaleta harusi, right? Kwa hata na sisi kwenye masuala ya kuweka mwili wetu kuwe sawa, una mwili mdogo unataka uongeze, au una nguvu za kiume unataka uwe na nguvu za kiume, jitahidi utumie dozi ambayo imefaa, ambayo itakuweka imara. Yep.
turudi huko kwenye mwanamume mmoja hawezi kukaa na mwanamke mmoja. Kuna dini baadhi zinasema hairuhusiwi mwanaume kuoa wanawake wawili. Je, apinge dini au afuate haya manani unaotoa wewe?
Kwenye dini baadhi, unaelewa? Ndio unajua kwanza kwenye maisha kila mtu ana siasa yake, unaelewa?
Yeah, naelewa.
Ukiingia kwenye masuala ya dini nakwambia kila kinachotokea kwenye maisha yako ujue ni wewe ndio umekipanga au kimetokea bahati mbaya. Na ndio maana kuna Wakristo ambao hao ambao umewazungumzia wanadumbukia kwenye wanawake wawili, unajua hivyo? Ya, na hao ambao wameruhusiwa kwa wanawake wawili, cha ajabu wenyewe sasa hawaoi wanawake wawili. So kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye life ya mtu, lakini ni wewe mtu, kwa sababu kuishi na wanawake wawili ni maamuzi yako wewe mwanaume. Tamaa ipo, na ukiweza kumiliki hiyo tamaa basi utaweza kuishi na mke wako. Yeah.
Twende kwenye swala la lugha. Ulisema wewe unatumia video zako ili kwa sababu ni Mbembe. Ila baadhi ya vijana wengi huku lugha yetu ya Kibembe hawaifahamu tena, yani hawajui, na ukimwambia kuhusiana na Kibembe yeye hakuelewi, ni swala la English. Hili nalo unalizungumziaje wewe kama mshauri wa vijana?
Sasa unajua sisi tunapenda vya kujiongeza.
Utasikia sikia mtu anaongea ni marai rai rai. Sasa ni vitu vya ajabu, unaona? Ukifika sehemu ambapo bubu anaongea, ongea naye kibubu ili muelewane. Ukifika sehemu ambapo mbembe mwenzako anaongea kibembe, ongea naye kibembe muelewane. Sio kwamba wewe ni mbembe unafika sehemu ya wabembe ndio unajiweka msomi sana. Hapana. So hapo tunakuwa kama vile tunakosea. Cha muhimu ujue kwamba itafika muda utajisikia raha na wewe kuwa mbembe au kuongea kibembe. So tusijiweke uzungu sana, ni una umuhimu wake kwa sababu tuko hapo. Yeah, na kwa sababu tunaenda sehemu ambazo zinahitajika sisi kukiongea hicho lugha, lakini kuna vitu vingine utahitajika kama kuongea kama mbembe kwenye tukio za wabembe, utaibika. Yeah.
Twende kwenye swala la vijana. Nafikiri kuna msemo mmoja unasemaga ujana ndo taifa la kesho. Je, kwa huu ujana wetu wa sasa hivi wewe unavyoona, je kabisa unadhani ndo taifa la kesho lenyewe ambalo linaenda kukomboa taifa kabisa? Ujana wetu ambao tuko nao.
Taifa gani?
Taifa la kesho, yani ujana ni taifa la kesho.
Dogo, dunia inavyokwenda. Wewe ushaona hii dunia ndio ya zamani. Yeah, unajua kwa sasa hakuna watoto tu 2000. Pia kuna wazazi hata wa 2000. Kwa malezi ambayo mama yako alikulea wewe utalea au mke wako atalea watoto wako. Mavazi ambayo babako alikuvisha utotoni sio ambayo mavazi ambayo utavisha watoto wako, na shule na vyakula na maadili, kila kitu. So muda umeshaenda, nyakati zimeshaenda, tunavaa vitu ambavyo hata wazazi wakituona watasikia haya. Sasa na wewe sasa hivi subiria uzae. Utatamani hiki kipindi chako. Wewe si mzee wako anajuta hiki kipindi chenu. Na wewe sasa itafika kipindi cha watoto wenu, na wewe pia utajuta, bora hata kile cha kwetu. Na wenyewe watazaa watoto ambao watafika kipindi cha dunia wanatembea uchi, watasema ah, bora hata sisi. So the way jinsi muda unavyokwenda, lakini pia malezi nyingine karama ya mtu, kwa sababu hata zamani kulikuwa malaya, lakini kulikuwa zingine familia hakuna wa malaya. So ukiwa na uwezo wa kulea watoto na una sauti ya kumiliki nyumba yako, yeah, watoto wako watakuwa vizuri. Sio mpaka kwa sababu dunia inaenda faster na wengine. Wewe unaona kuna wazazi, mfano wewe umevaa hivi, kuna wengine madogo ukiwaona hapa kama sijui ni vichaa ni nini, wao wamevaa vitu vya ajabu. So why wewe umevaa hivi, kwa nini wao wamevaa vile? Utakuta tayari kumeshakuwa tofauti wa wazazi wao na wazazi wako. Yeah.
Kwa sababu nimesema hivyo kufuatana na zile kauli, utasikia mzazi akikushauri lazima aweke kipindi chetu. Kipindi chetu sisi hatukuwa hivyo, kipindi chetu sisi hatukuwa hivyo. Nafikiri wewe umesema kuwa kila siku mambo yanabadilika, dunia inabadilika. Kwa hiyo hata na sisi tukikua pia itakuwa ni na sisi tutasema bora kipindi chetu, si ndio hivyo umemaanisha?
Yeah, lakini pia vijana siku hizi mpunguze sana, mtafariki sana. Unaelewa? Kama mimi siwezi nikachukua muda kushauria hao wote madogo hao. Hapana. Sasa hivi bora hata sisi kipindi kile baba anakupiga alafu hautaongea chochote, unaelewa? Ila nyinyi kwa sasa hivi mnafokewa, lakini tena mnapandikiza na maneno juu ya kuonesha mzazi ya kwenu alipita, tuko kwenye level. Sasa subiria, utaona ulimi wa mzazi wako kwenye maisha yako jinsi unavyokuwaga mchungu, utajuta, mtakufa sana. Yeah, that's why sitaki hata kuongelea kuhusiana na life ya watoto wa siku hizi. Wenyewe wajuaji kutushinda. Sasa utafanya yeah.
Kwa hiyo tushapoteza yani. Sasa hivi hatujui tunapoelekea tuko wapi ujana wetu wa sasa hivi.
Kila mtu hasara kwenye familia yake na dunia yenyewe ni elimu tosha, right? Yeah, so kama wewe ni malaya, endelea na malaya yako, maana unafaidisha wale ambao hawana uwezo wa kutongoza, watakulipa hela, wanaku huenda wamekuja duniani kwa sababu ya kusaidia watu wa design hii. Na kama pia wewe ni mvuta bangi, kuna duka za watu ambao wanauzisha bangi. Huenda wewe umekuja duniani kusaidia watu wa hivi. Kwa sitakushauri uje kwenye maisha yangu, kwa sababu hata na mimi siwezi ishia kwako na wewe ishia kwangu. Kila mtu afuate mienendo ya maisha yake. Yeah.
Kwa hiyo ujana wa sasa hivi nafikiri umesema kuwa tutakufa sana. Nakumbuka kipindi kimoja kuna mwaka vijana walikufa sana tu sana tu, ila hukunitolea sababu kwa nini tutakufa sana, na nikiweka hiyo kumbukumbu ya siku hiyo ya hicho kipindi watu ni vijana walikuwa wanakufa sana. Vipi nayo hii unaweza kuwa na unakuwa unaweza kujua sababu kwa kutuambia kwa nini vijana walikuwa wanakufa sana siku ile nini, ukawa unajua lolote tu yani.
Kwanza vifo havilingani, cha kwanza. Alafu kila mtu anajua anakufa. Kuna mtu ambaye anajua amekufa kwa kosa yake, kuna mwingine anajua amekufa kwa kosa ambayo sio ya kwake. Kwa hata wazazi wanachangia sisi kufariki, lakini pia sisi tunachangia kufariki. So tunachokozwa au wazazi wetu walichokozana. Au kuna watu ambao wanachukia maisha yetu ambayo tunaishi, ndio maana tunakuwa hivi. Unaelewa sijui?
Yeah. Kama mfano wewe umekuja hapa, umemwaga mama yako, unaenda wapi kuongea na nani? Utakuta hapana, right?
Nichomoka.
Yo, so zamani kesho atakukuta trash tu amefariki, kuleta historia haieleweki. So tuna njia zetu ambazo hazipendezi, lakini pia kuna wengine wanatembea na wanawake wa watu, kitu ambacho sio kizuri. Kuna wengine wanarekodi wanawake and then wanawaposti. Sasa unajua mbembe, adhabu ya mbembe ni kukuangamiza. Unaelewa? Ni tofauti na wengine nitakufungisha. Mbembe anakuangamiza, anakuharibia future. So ukimkwaza na yeye ataangalia jinsi atakukwaza. Hicho tu. Yeah.
Basi ningeomba utoe kidogo ushauri tu kwa vijana tu kidogo, japo umesema uweze kushauria kwa sasa hivi, ila naomba tupatie last chance ya mwisho ya kutushauria sisi kama vijana.
Kwanza vijana, mimi nitawaambia wanaokunywa pombe, sawa, waendelee kukunywa pombe, sawa.
Yeah.
Tumezaliwa, kila umri unavyokwenda akili yako inajitosha kujiongeza. Kama mtu anapenda pombe, anaona faida ya pombe, na kama kuna mtu ambaye aliacha pombe, ameona madhara ya pombe, kwa sababu kuna wengine wanaendelea kuingia na kuna wengine wanaendelea kutoka. Kama dini vile, kuna wengine wanaokoka, wengine wanatoka kwenye kuokoka wanakuja. Lakini pia siwezi nikashauria mtu ambaye simlishi simvishi, unaelewa?
Yeah.
So mimi mwenyewe napambana na maisha yangu, natembea na walevi, lakini naweza wakanishauria nikunywe pombe. Kama wana haja nitawanunulia, wanakunywa, lakini pia kwa sababu anajinunulia peke yake kila kitu, siwezi nikamfikia kwenye yale maisha yake. Kwa akunywe pombe, akimaliza maisha ataendelea. Lakini pia kwa yule mwingine kijana ambaye ameona kwamba yeye uuni ndo life yake. Mimi najua mtu anafanya kile kitu ambacho anahisi ndo fani yake. Mimi nilikuwa msanii before. So wazazi wakinizuia kwenda kudance, nilikuwa kama wazazi ni wazazi wangu au? Unaelewa?
Yeah.
Lakini kwa sasa umri umeenda, ndo nakumbuka kumbe nilichelewa vitu vingi sana. Kwa nina uhakika kwamba kwa umri wake ataenda kuvijua hapo mbele kama amekosea. Ila kwa sasa hata mimi naongea ataniona mimi ni mbaya. Kwa anaye kunywa pombe aendelee kukunywa pombe.
Nimefanya malaya.
Anayefanya umalaya aendelee, kwa sababu anasaidia wale ambao wana uzoefu, wana madhaifu ya kutongoza, right? Tutamlipa hela tunapata zetu. Si ndio hivyo? Wasipokuwepo hatutapata. Unaelewa? Lakini ujue hakuna ambaye mwanaume ambaye anaweza kushauria uache umalaya tofauti na baba yako na mama yako, lakini wengine watakuacha kwa sababu wanafaidika kupitia wewe. Sijui kama unanielewa.
Yeah, nimekuelewa.
Ndio hivyo.
Nafikiri ujana wetu umesema kila mtu abebe na maisha yake, lakini kuna sheria ambayo vijana wametoa sasa hivi eti usioe used. Na sijui kama hizo taarifa na wewe umeshazipata skendo kama na hizo usioe used.
Used ndo mwanamke ambaye ashatumika au ameshazaa.
Nafikiri kama sijakosea ni ameshatumika, yani ameshazaa.
Unaweza unajua, unaweza ukaona mwanamke mwenyewe hajazaa ukamdharau, ukaenda kuchukua mwenyewe hajazaa, ukashangaa kumbe ulienda kumchukua alishagazaa, yani ashagaua karibia watoto 9. Unaelewa? Yeah. Maisha yana fumbo sana mdogo wangu. Mwanamke ambaye ameshazaa pembeni ana uwezo wa kukulea na kuishi nawe vizuri, tofauti na mwanamke ambaye kwa sababu anajua nzuri na mbaya ya ndoa. Unaelewa? So usikashifu kwa sababu kesho hata watoto wako na utaoa mwanamke unaweza ukamwacha watoto wako waka mama naye akaanza aitwa used. Unaelewa? Sijui kama unaelewa. Au wewe baba yako ataacha mama yako na wewe kesho. Na si maajabu wanaongea tena hivyo, mama yake mwenyewe aliachagwa na baba yake. So cha ajabu anakuambia used na wakati analelewa na mama ambaye ni used. So unajikuta ni kwamba ni ujuaji tu na hizi nguo ambazo tunazivaa za kuwazima wengine, kama umepata tuela tungapi tungapi, na ndo shida ya mafanikio. Unajua kwa njaa kule tulikuwa tuna balance kuongea, lakini kwa sasa acha kila mtu aongea anachokisikia. Lakini mwanamke ni kama mama yako, ni kama dada yako. Ambacho kilimkuta mama yako kinaweza kukuta mke wako au kikakuta mke wa mtoto wako. Unaelewa? So hacha matusi kwa wanawake. Yeah.
Ya, nafikiri kijana unatufuatilia mpaka muda huu, mama unatufuatilia, mdogo wangu ananifuatilia, kakangu ananifuatilia. So huu ni ushauri ambao mnapewa vijana. Kijana mwenzangu, tulia. Tulia, utakuja kukumbuka siku moja. Bado tunaendelea na mastori tu, ila tunataka kumalizia. Ningetaka nijue kaka, kuhusiana na biashara yako ambayo umefungua siku hizi, ungetaka kidogo ni uwe kwako wewe ndo msimamizi au umewekwa tu wewe kama una promote vitu yani?
Hapana, dogo.
Nimiliki vitu vya vile, si nitasema nimeua mamangu. Lakini by the way mamangu yuko hai. Ya, ile ni promoter, mi ni promoter na promote, ni mtu ambaye alikuja kuni approach tufanye naye kazi, so tukakubaliana na ikabidi vitu vifike kwenye community yetu ya Wabembe. Na ukiangalia mi nina followers na watu ambao wananifuatilia, so ni promoter na yoyote ambaye ana biashara vyake vinaenda, hata mi soon kesho nitapromote vya kwangu. So pale mi naingiza kwa siku kabisa, naingiza kulingana na gari zinavyotoka, kwa sababu tumeelewana ya, na ikionekana kesho watu ambao ndo nawaita waje kuchukua vitu wameshaniharibia kazi, basi na mimi nitavistop, nitamwachia mwenye kazi yake, lakini ile ni ofisi ya mtu mwingine, lakini unaweza ukaja nikakuhudumia kila kitu. So mi ni kama vile mtu ambaye na promote tu vile vitu visonge.
Ukiaminiwa aminika, na wewe umefanya uaminifu kabisa. Ningeomba utupatie kidogo hatua mtu afuate ili kupata gari au kununua gari, anafuata hatua gani?
Kitu cha kwanza, hadi kuingia na ule jamaa kwenye hayo maswala ni kwa sababu ya sikutaka, nitaka kujua na kipi kigeni ambacho mwingine mtu akijui hapa Marekani, lakini nilichokuja kugundua ana vingi vigeni. Cha kwanza haangalii credit, yaani sisi pale hatuangalii credit, ambacho tukiangalia kwenye community yetu wengi ambao hawana ma credit. So tuna imani pale ukifika hauna credit, uko na hela, tuna uwezo kukukopesha nusu, lakini pia tuna uwezo wa kufanyia gari yako full coverage, unaona service ya mwaka mzima. Yaani ukinunua gari kwetu, si unakuwaga kile tatizo imekutokea gari ndani, sijui engine imefanya nini, kwa madhaifu ya kule ulipotoa gari, sisi tunaifanya hiyo gari yako ikuwe mzima kitu kama cha mwaka mzima. Kwa ikiharibika kitu chochote hicho kama hicho tuna, lakini hayo yote matairi manini ni uzoefu wako sasa, wewe ndio unaenda huko ma state. Lakini vitu vingine tunakufanyia service. So ukiangalia utaangalia huyu mtu kama vile anakuja kusaidia watu kwa hii hali hapa Marekani. Yeah.
Nafikiri umemwaminia sana huyo jamaa. Je, huyo jamaa siku ambao atafanya mambo ambao ukifatana kuna sikia unapolipita LCC hapa watu waliminia sana LCC, lakini ni mpaka sasa hivi watu hawaelewi. Je, na wewe atakuja kutokea hayo yaliyotokea LCC?
Unajua yanayotokea, mimi ndo navaa. Ukiona mimi nimeshavaa kitu tayari hapa najua kitu kikiloa kitanilowesha mimi, sio yeye. That's why nimekaa naye. Ko unapoliza hilo swali ujue linanihusu mimi tayari. Unaelewa?
Yeah.
Ko siamini, na ndio maana nimekaa sikukurupuka. Mimi sikutishika na hela kwa sababu maisha yangu yananitosha. Nalala njaa, ukiona nalala njaa nimeridhika, mimi ndo nimependa nilale njaa. Kwa kama nimeingia mkataba naye ya kufanya hiyo kazi, nimeona kweli anastahili na anafanya hivyo hivyo. Na ni kweli nimeshashuhudia kwa watu wengi, ashindwi. Pale ukiangalia zile container za magari, hivi kuna ingine inafunguliwa kama tatu. Sasa mtu anatoa gari kama hizo ni kama anazisafisha zinamsumbua. Ndo atishike na watu wengine tunani, aende nato wapi? Kuna watu wana hela.
Yeah.
Kuna watu wana hela kabisa. Yaani usiangalie tu shida ukafikiri hata atashindwa kasave, ni kama trash. Yeah.
Je, unajua kweli umekuja katika community yetu ya Babondo, lakini unajua siku zote Mbondo gisi alivyo, lazima kuna vitu hamtaelewana. Si unajua tena lazima bei nini, labda nikope. Je, kwa yule ambaye atachukua gari afa hajalipa akamkamwe, haitakuja sababu ya kukuletea shida wewe na bosi wako? Maana najua community yetu ya Babondo gisi walivyo.
Hapo ndo pazito mdogo wangu. Unajua wiki iliyopita kuna mtu alikuja kuchukua gari. Lakini cha ajabu tunaenda kuangalia kadi yake ambayo ameiweka kule ili tu tunachukua hela kwa mwezi, tunakuta hamna hata dola 100. Unaelewa? Na unapoona watu wanaitwa hivi, walisikia hicho kitu cha kukopa. So anaona kama twashi ule tu mwana, right? Lakini tujue kwamba anayekukopesha kwa akili ya mtu ambaye anaelewa ni mtu ambaye amekusaidia. So usifanye msaada wake kwako kuwa hasara tena kwake, hapana. Na ndio maana kama tumeletwa huku Marekani, ukiangalia ni faida kwetu sisi, ila tusifanye waliotuleta huku waonekane ni wajinga. So aliyekusaidia kukukopesha ni mtu ambaye amekusaidia ili uzalishe vingine vitu kufuatana na kitu alichokukopesha. Cha ajabu sasa mtu amekusaidia, wewe unakamata tena Ule msaada wake kugeuza kuwa adhabu kwake yeye. Yaani yeye ndo asumbuke aliyekusaidia. Inatushangaza sana. So mkopo, tuelewe maana ya mkopo wa Bembe, tuelewe maana ya mkopo. Anayekukopesha anakusaidia. So hakikisha unakuwa mwaminifu kwenye biashara vya watu. Naona watu wengi wanapigwa, hata tu vitu twa 50 50 wanapigwa. So ile ni masuala ya gari, na ukienda kuingia rosi kwenye vitu vya watu vya pesa, hasara ya kitu kikubwa, madhara yake ni makubwa. Unaelewa? Yeah.
Kwa unazingatia umakini sana kufuatana na hizo changamoto. Maana changamoto ni nyingi sana.
Sasa nimeshachoka hapo. So hapo yani inakuwa ni issue. Simu au be afalanga au be hey. So inaleta ile hali. Unajua ukivaa ubembe kwa ule jamaa ananiona, huyu jamaa ongea na watu wako sijui vitu. So vinaharibu sana. Na ni kweli kuna wale wabishi sana sana ndugu zetu ambao wanatumia pombe. Kuna mwingine alikuja kuchukua gari, hakufanya hata wiki nayo. Yeye mwenyewe kwanza hana security ya maisha yake. Alienda kuibamiza gari kwenye ukuta. Sasa jiulize wewe mwenyewe, haujamaliza deni ya gari kitu kama cha dola 5,000. Unaenda kuharibu gari, ifanyie service hiyo gari kila kitu. So unaona kama wewe mwenyewe umeharibu maisha yako. Sasa na sisi tusubiri hadi wewe upone ukue sawa, hatutapenda kurudia nyuma. So tujilinde kwanza na sisi, yani tubadilike kwanza. Yeah.
Fresh, mimi naamini tu kazi itaenda vizuri. Labda kuna neno la mwisho nalo la kuongea, kuna lolote lile la kushauri nao biashara?
Yeah, appreciate sana kwa kila mtu. Eba mapokezi ni makubwa. Ingekuwa eti ni mwanamke hapa ungesema huyu jamaa na shine, lakini kwa sababu uchaga hatuna maisha ya ajabu. Lakini nashukuru wito wa watu ni wingi. Hicho nitapenda. Lakini pia kuhusu ushauri wa maisha ya watu, hebu kila mtu afuate maisha yake. Yeah, kila mtu afanye maisha yake. Tuache wivu na wakati hujui mwenzako anatoa hela wapi. Na wewe unajua anapotoa hela kwa sababu anafanya kazi pale. Kwa tusifuatilie maisha ya watu, anazalisha vifo. Ugomvi ambao tunauleta sisi wazazi unasababisha watoto kuangamia kwa utundu wetu sisi wazazi. Kwa tujue kwamba ukishatengeneza familia kuna watu wengine utawaangusha. So kwa sasa kila mtu a focus na maisha yake. Wewe ni Mkristo, mwache mpagani. Kwa sasa hivi hakuna Mkristo ambaye ana uwezo wa kushauria mpagani. Mlevi mwache na ulevi wake, malaya mwache na malaya yake. Pale kwenye ataona Mungu atamtembelea atageuka. Acha kuingilia maisha ya watu, acha kuingilia familia za watu, kwenda unagusa familia za watu, wake wa watu. Dunia sasa hivi hii hali tu ya Marekani ya upweke, yani inatakiwa kufunze kwamba njoo na gari yako, ingia mwako, fanya ya kwako, nenda kazini, rudi. Jiongeze tu kama wewe. Lakini kama unaendelea kufuatilia maisha ya watu, utateketeza na ukoo wako. Tulia na familia yako ndani mwako. Yeah.
Kifupi, kama una ushauri wako, wewe ushauri wewe ufanye wewe kwanza, sisi ndo tunafuata.
Of course, unaona mimi hauwezi ukaniona nafuatilia maisha ya mtu. Ukiona nafuatilia maisha ya mtu, ujue nimemuona yeye akipita kufuatilia kwangu, so namchungulia tu, lakini simfuati kwa sababu sina muda wa kukufuata. Sina huo muda. Lakini pia nitakaribisha watu suni, kuna uwekezaji tunaenda kufanya ambao tunataka. Unajua kuna watu wanahangaika sana kama wewe hapo. Waambie na vijana wenzako. Najua uliajiri rafiki yako kule Business Africa akakupiga hela, wengine manyumba nini na nini. So watu wakuwe suni, tunaenda kufungua truck ya kufuga pia na kilimo. Kwa mimi hapa ndo manager wa kila kitu. Ukitaka kuja kuwekeza tutakununulia nyumba yako. Ukitaka kufuga pia na sisi kule tunafuga Burundi, Tanzania. So yeyote ambaye anataka kuja kuwekeza, kuliko kulaumu rafiki yako Afrika na ndugu yako, bora unilaumu mimi nimekudhulumu hela zako. Lakini tunaenda kufungua hiyo project. Kama utakuwa na uwezo wa kununua uwanja na kuweka nguruwe kwenye tumeweka manguruwe na ng'ombe, ndio vitu vile ambavyo tunaviweka. Lakini mashamba tunaweka liba, kilimo, mavuno, vyote viko humo ndani. So ambaye atakuwa ready na pesa zake aje tuwekeze. Maisha ya kushare yanatufanya sisi wote tufike mbali. Yeah.
Kiufupi kwamba atahitaji sana akufuate inbox kwa namba au kwa hiyo Baba Star unayotumia Instagram.
Anayehitaji aingie tu mule Baba Star, hitaji parefu. Namba zipo pale kama za NRS. Atazipata. Inawezekana tu. Haijalishi dharau tunaishi nazo, kuna watu wanatudharau, lakini tukutane uzeeni.
Sio? Labda una neno la mwisho la kushauri mashabiki zako kwa contact ambao unazidi kuwatolea, kuna vitu vizuri vinakuja, neno la mwisho basi kwao.
Mashabiki zangu, Mungu amwelele.
Right? Lakini pia unajua life, mtu kukaa kuangalia video yako ya dakika 3. Sio kwamba kwa sababu iko chooni tu ndo hana cha kufanya. Hapana, lakini anaangalia na inampa vibe, anapata hadi ile energy ya kulike na kucomment. Sio easy. Alafu sichokijua mimi kumbe kuna vitu, yani kuna video zangu ziko msimu wa watu. Yani unajishangaa hadi na mimi, huu ni mimi au? So unaangalia huo ni upendo wa watu na tuishi kwa kiburi au kwa kuvimbia wale wale watu ambao wanatusupport. So na appreciate sana. Mwenye shida, mwenye hoja anaweza akaja. Ndo kamia aka hivi nilizaliwa na mwanamke na mwanaume, so ni mtu kama mtu mwingine.
Nyingine.
Sina cha kujivunia, sina cha kuvimba. Ili mradi tu usiingie kwenye maisha yangu na mimi nisiingie kwenye maisha yako. Lakini nashukuru sana mashabiki zangu, ni watu ambao wana upendo kabisa. Ila na mwenye dharau kwenye page yangu navutaga.
Sio.
Kwa sababu mimi sikudharau wewe na nidharau aje. Nilikufanyia nini babangu? Nitakublock, yeah.
Kuna lingine?
Hapana, nikuulize tu wewe. Mimi nimemaliza ya kwangu, sio hivyo? Yeah.
Ya, ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, mkubwa wa madoni wote wa Kibembe. Kauli mbiu ya leo ambayo tutakwenda nayo kwenye interview, usifuatilie maisha ya mtu, kana maisha yako, kila mtu abaki na maisha yake. Naitwa Zedoni, hii ni Kaka Jambazi TV. Kama kuna yote nataka kushare story na sisi, unabidi utufollow, text tu inbox Kaka Jambazi TV. Pia usisahau kumfollow Zedoni mkubwa wa madoni wote wa Kibembe Instagram, natumia Ulva Zedoni kote kule. So sina mengi, nashukuru kwa time yako, na pia kaka alikuwa ana mengi sana, tutakutana siku nyingine tutaongelea. Kwa nimeshukuru kwa time yake na time yako pia. Nisiwe na maneno mengi kama shetani, tukutane kwenye video nyingine. Ciao.
Online, Kaka Jambazi TV.